Amplifier Clouds FM hii hapa live kutokea Dar es Salaam City, Millard Ayo, Frida Amani, Vida Vidox. Time ya ukurasa wa kwanza.
Ladha halisi kwenye kimiminika chenye msisimko murua, zao la ardhi ya nyumbani, kuburudisha hisia zako. Tanzanite Royal Gin.
No.
Basi sawa, tunakaa kama watu na sasa ni mida ya paper number 1 la kwake Vido Vidox.
Page 1.
Page 1.
Novemba 2017.
Yeah.
Hapa hapa Tanzania, Dar es Salaam, Makongo. Kipindi hicho barabara bado ina vumbi, haijawekwa lami ambayo iko sasa hivi.
Hakukuwa kuna umuhimu wa kukumbusha vumbi.
Alikumbuka vumbi la Makongo jamani.
So mchezo lile lilikuwa kiboko.
Ah, noma sana.
Ukipita tu ukirudi, we ni mavumbi.
Na madalali wenyewe walikuwa kipindi kile hata hawacheki sana.
Noma sana.
Yeah.
Ilivyowekwa lami sasa, nyumba na bei zikapanda.
Hatari.
Mimi na binamu yangu aliamua kuwa ananunua nguo za rangi ya kijivu peke yake.
Hiyo uongo bana.
Ni kweli.
Alikuwa anaanika nje.
Mwe. Kwa sababu yani ili isichafue, ili ibaki hivyo hivyo.
Ili yani aweze kunata na vumbi.
Noma sana.
Noma sana.
Oh yeah.
Sasa kipindi kile internet ilijawa na vichwa vya habari vingi sana kwamba Dogo Janja amemuoa Irene Uwoya.
Yeah.
Kumbukumbu zangu zinanikumbusha umri wao ulikuwa unapishana. Irene Uwoya alikuwa kama na miaka 29, Dogo Janja 23.
Okay, miaka sita amepita.
Yes. Miaka 6 fulani hivi ambayo ilizua gumzo kubwa sana kwenye mitandao.
Yeah.
Kumbe walipishana miaka 6 tu.
Ikiwa
Mbona michache sana?
Michache sana.
Yes.
Kweli.
inategemea baada ya miaka 6 mmepishana nani?
Rais Macron wa Ufaransa amepitwa na mke wake karibia miaka 25 kama
Heti.
Lakini yule ni rais.
sijakosea.
Unajua
Kwamba tofauti ni
Ah, kwani kabla hapo alikuwa
ukiwa una lolote ukafu mtaka kuzidi miaka. Tena mwanamke haikai vizuri.
eti yule ni rais. Si, lakini kabla alikuwa sio rais.
Miaka 6.
Akati anakuwa naye? Hapana, alikuwa sio rahisi.
Edo, sitaki tu kuihalalisha kama ni kitu poa.
Miaka 6 itakuwa mingi sana kama uko underage. Au ndo umeingiza miaka 18 unamdate mtu amekuzidi miaka 6, you're still young. 19 unamdate mtu amekuzidi miaka 6, wewe bado ni mtoto. Front lobe ina develop wanasema ukiwa na miaka 25, so you're still young.
Yeah.
Lakini kama umri wa serikali unaruhusu 18.
Hiyo 18 bado ni mtoto.
Yaani kwa kifupi ni kwamba wewe ukishatimiza ile miaka 18 ya mji wako.
Yeah. Lakini kuna, of course, kuna vijana wenye miaka 18 ukiwaona huwezi kumjua hata ni kijana wa miaka 18.
Ya dunia yote yako, yaani hakuna mtu anayekuingilia.
Kuna mdada mmoja hivi mrembo sana, niliona TikTok alirekodi akawa anasema watoto wa majenzi wanamtongoza na yeye ni mshangazi.
Yeah.
Akawa anasema Ima. Acha kunitangaza Ima, mimi ni dada yako, shangazi yako. Yaani kuna space fulani hivi inatakiwa kuwepo. La kuelewa, yes.
Sasa uzuri na hichi kisasi kinavyoenda. Age kweli haiso issue wala nini.
Of course mtu akiniangalia hivi mimi ananiona ni age yake nini? Kumbe mimi na mdogo wangu ambaye ni mtu mzima na lakini mdogo wangu.
Kumbe mtu mzima.
Wewe jiheshimu wewe. Mimi dadako.
Wewe ni mtu ambaye ulitakiwa kuwa na babake mdogo.
No, unnecessary. You're doing too much. No. So mchezo.
Noma.
Ningewaiwai kidogo tu hivi.
So poa. Basi sawa. Kwa hiyo kwa umri huo wa miaka 6 ambao walikuwa wamepishana ya kipindi hicho cha Novemba 2017, kilizua gumzo jingi mitandaoni na maisha mengine kama yameendelea.
Yeah.
Sasa juzi kati hapa Irene Uwoya akasikika ya kwamba amesema ile sio ndoa ambayo anaitambua.
Okay.
Sijui kama mkuisikia mkwanza mumsikie alichokisema.
Irene, tunajua umefanya ndoa mbili kubwa Tanzania. Rest in peace Ndikumana, lakini pia ulifanikiwa kuolewa na Dogo Janja. How did it happen? Ndoa ya pili
Mimi na ndoa moja tu. Sijawahi kuwa na ndoa mbili, na ndoa moja.
ambayo ni ipi?
Ya marehemu Ndikumana ya kanisani Katoliki, St. Peter. Nini? St. Joseph. Basi sijawahi kuwa na ndoa mbili.
Ile ya Dogo Janja ilikuwa ni movie.
Ipi?
Ina maana nyinyi A-list wote hamfahamu kama Irene aliolewa na Dogo Janja?
Nyie mlikuja kwenye harusi yangu?
Asijaenda.
Tuliona picha.
Mlikuja?
Picha zitoka.
Kwenye harusi mlikuja?
Hatujaja, lakini hata kwenye historia imeonyesha uliolewa.
Basi sikuolewa. Sikuolewa. Umewahi kuona cheti changu cha ndoa?
Hapana, ulinithibitishia.
Hapana, anti lini? Una ushahidi?
Tuliongea mimi na wewe.
Hapana, hatujawahi kuongea chochote.
Uliolewa.
Sijawahi auntie.
Irene, unampenda Mungu nakataa?
Hey, sijawahi auntie. Kwa nini nikatae?
Apia. Apia.
I swear sijawahi.
Apia Mungu wako.
Haki ya Mungu sijaolewa.
Na Dogo Janja?
Sijaolewa na Dogo Janja. Sikuwahi.
Mlifanyaje pale?
So mchezo. Picha zilitokaga tokaga, lakini if you remember.
So hii ni conversation, ni discussion ambayo walikuwa wanaifanya kwenye kipindi chao kile.
Mimi nampenda sana Aunty Ezekiel.
Sasa ikabidi tu kilichotokea sasa, imebidi nimtafute mmoja wa watu ambao walihusika kwenye ile harusi. Kasimu Mganga. Kasimu Mganga, kama utakumbuka, kulikuwa kuna Babu Tale, kuna Kasimu Mganga ambao ndo alienda kufungisha ndoa. Hayo utatusaidia. Kiislamu lazima kuna kuwa na watu wangapi ambao wanafungisha ndoa?
Tuendelee kwanza.
Si ndio eh? Sasa
Kwa sababu ni watu wachache, kwa maana kuwe na mashahidi wa upande wa mwanamke, kuwe na shahidi upande wa mwanaume, kuwe na mfungishaji ndoa kwa maana ya shehe, lakini kuwe na mtu ambaye ana mamlaka ya kumuozesha binti ambaye anaolewa.
wa pili,
Kwa hiyo wala haihitaji watu wengi, maximum watu watano tu ndoa inaweza ikapita.
Au wanne.
Mashahidi wanakuwa wawili.
Na wanne. Mashahidi ya lazima huku na huku kuwe na shahidi wa kila upande maana yake.
Okay.
Yeah.
Sawa, Kasimu Mganga alienda kama shahidi. Mimi nilijua kama mshenga.
Okay.
Yeye alienda kama shahidi. Alikuwa ni shahidi wa nani? Anaielezea mwenyewe vizuri tumsikie.
Okay.
Mimi sikuwa mshenga kwenye ile ndoa, mimi nilikuwa shahidi. Nilibeba jukumu zito sana, maana shahidi kwenye jambo kama lile ujue unakuwa ni jambo kubwa sana, na ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analiona, maana yake ni jambo la Mungu ambalo analipenda kuona wanadamu wake tukiwa tunatekeleza. Kwa hiyo mimi nilikuwa shahidi, na kama Dogo Janja tunajua ni mtoto wetu, kwa hivyo tulikuwa naye kumsimamia ili jambo lake liweze kwenda. Na mimi nilisaini cheti cha ndoa kabisa cha Sheikh ambaye amekuja kufungisha ndoa. Kwa hiyo siri zaidi ya hapo ndani mimi siwezi kufahamu kusema kweli. Yeah.
Ila ulikiona cheti na ulikisaini
Yes, mimi cheti nilikiona, na sio siri kwa sababu kuna picha nyingi ambazo zilikuwa hewani, na mimi pia nilipost picha ambayo nafikiri nilikuwa niko na aliyekuwa akitambulika kuwa ni mke wa Dogo Janja, na nilikuwa nikisaini kile cheti.
na ulimuona huyu ndo yeye. Ndio. Maana si mnaruhusiwa kwenda kumwangalia kwanza kama ndo tunayemuozesha ndo mwenyewe.
Kwani hukumuona?
Mimi tulimuona kwenye picha, unaweza kuta akasema alieditiwa. Wewe live live vipi ulimuona ndo yeye?
Video wala. Of course ni yeye mlengwa, ni yeye. Kwa hivyo
Haikukushtusha ulivyoona amesema kwamba kwa kufunga ndoa nyingine?
sasa unajua bwana, usiri wa ndoa ni baina ya watu wawili wenyewe. Yani sisi tunakuwa ni mashahidi, washereheshaji na nini, lakini wale wawili wenyewe walengwa ndo wanajua kwamba bwana hapa tumefanya ndoa kweli ama hapa tumecheza sinema. Kwa hiyo sisi wengine hatuwezi kuelewa undani. Tunachojua ni kwamba tumeshirikiana na kijana wetu katika jambo ambalo ametushirikisha sisi kama wakubwa zake. Yeah.
Huyu anaitwa Kasimu Mganga.
Naam.
Akiongea kama bwana shahidi, na haya ametuambia mashahidi wanakuwaga wawili na huyu amekiri alisaini cheti.
Kwa hapo kwa minajili hiyo ndoa ili happen, uongo?
Yeah.
Sasa bado haithibitishi sana.
Wewe sasa kidini ukiona ukisikia mtu amesaini cheti kama shahidi.
No, sasa bado mtu mmoja kusaini au watu wawili kusaini cheti kama mashahidi bado sio kwamba ndio inatosha kuonesha kwamba hiyo ni ndoa. Kuna nguzo za muhimu za ndoa ili iwe ndoa, ambavyo vitu ambavyo lazima vifanyike. Kwa mfano, tukianza kwa mfano kwenye ishu ya wahusika. Wahusika kuna namba moja ni muoaji na muolewaji, hao wa kwanza.
Yeah.
Watu wa pili ni shahidi upande wa muolewaji na shahidi upande wa muoaji. Manake tayari tuna watu wanne hapo. Lakini pia kunatakiwa kuwe na yule anaitwa nafikiri kwa jina zuri, nafikiri anaitwa wali, kitu kama hiko, kwa maana ya mtu ambaye yeye ana mamlaka kisheria ya kumuozesha binti.
Wali, yes.
Yani mathalan baba wa binti, kaka wa binti au vitu kama hivyo, mtu wa aina hiyo.
Kaka.
Lakini baada ya hapo sasa ndo anatakiwa kuwepo na shekhe ambaye atakuwa analisimamia jambo zima. Kwa hiyo hao ni kwa upande wa watu. Sasa swali ni je, hizo pande zote zilikuwepo? Kulikuwa na shekhe ambaye anasimamia hiyo issue? Kulikuwa na watu wa upande wa Irene labda ambao ni waozeshaji walikuwepo?
Wali.
Kama hivyo vitu vilikuwepo, maana yake hapo kwenye hilo eneo la watu walikamilika. Sasa kama watu walikamilika na procedure zilifuatwa kwa usahihi, tunaweza kusema ilikuwa ni ndoa.
Oh, kwa kukosekana hata mtu mmoja au kitu kimoja.
Akikosekana kitu kimoja, maana yake inakuwa haijakamilika. Kwa hiyo haiswihi. Ndio maana hata kwenye ukitazama sometimes hata kwenye movie wanapoigiza ndoa, kwa mfano movie za Kiislamu wakiigiza ndoa, mara nyingi utaona kuna baadhi ya vitu wanaviruka, wanavikwepesha ili wasio wameozesha kweli.
Oh.
Yani isiwe mnaigiza afu mmeozesha kweli. Kwa hiyo wanaviruka baadhi ya vitu.
Hivi
Utaona
Mchongo uko serious hivyo?
noma sana hivi, naomba ni
kwa sababu unaweza ukajikuta umemuozesha mtu ila hali
Na ndio maana sometimes mtu anaweza kalitafsiri kama tukio rahisi ya mkeka ile lakini ina vipengele.
hapana, kuna vitu lazima viwe vimekamilika.
hapo concern yangu moja. Irene alikuwa ni Mkristo, si ndio?
Yeah.
Which means ameenda kuolewa kwa Muislamu. Wali ambao ni babake, kama angekuwa pia ni Mkristo, bado inakuwa imepitishwa au inaweza ikawa ni mpaka awe wali ni wa Muislamu pia?
Na yeye pia anaolewa na ile dini yake au anaslim kwanza.
Of course lazima yes, swali zuri sana.
Sasa ukienda kwenye taratibu za kidini sana, siko deep sana kusema ukweli, lakini nafikiri inawezekana.
Okay.
Nafikiri inahitaji kama ni ndoa ya Kiislamu, nadhani inahitaji pia muolewaji awe amebadilisha dini pia.
Anaslim. Labda ndio maana yeye anasema hajaokoka, hajaolewa.
Hajaolewa, inawezekana yeye. Ndio maana nakwambia kuna vipengele vingi. Kwa hiyo inawezekana kupitia kipengele hiko tu cha kwamba alibaki kwenye dini yake, tayari kinaifanya ndoa iwe imekosa sifa.
Batili.
Kwa hiyo anaweza kuendelea na maisha yake.
Sawa, mengine hebu tutachimba vizuri. Mimi nitajitahidi hata nimpate na Dogo Janja mwenyewe. Mheshimiwa Diwani, vipi? Hebu tuambie na upande wako.
Ulioa baba?
Au ilikuwa picha picha movie.
Basi sawa.
Hatari.
Hii ni official countdown ya Amplifier. Hilo ndo pepa la kwanza na Vido Vidox, au sio bana?
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.